Serikali imesema katika kipindi cha miezi 7 tume ya kupambana na dawa za kulevya imefanikiwa kuwatia nguvuni watuhumiwa zaidi ya 11,000, ambapo kati yao watuhumiwa zaidi ya 900 wameshatiwa hatiani. Kutoka Dodoma, Kuringe Mongi anaarifu zaidi.
Akitoa taarifa mbele ya kikao cha baraza la mawaziri mjini Dodoma, Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa, ambaye pia ni mwenyekiti wa tume hiyo, amesema kwa kipindi chote hicho tume imefanya kazi nzuri sana kudhibiti usambazaji na utumiaji wa dawa za kulevya nchini.
Katika kipindi cha Julai 2016 mpaka Januari 2017, tume ilishaweza kuwatia mikononi watuhumiwa 11,503 wakijihusisha na uzalishaji, usambazaji, uuzaji na matumizi ya dawa za kulevya. Kati ya watuhumiwa hawa waliopatikana na kesi za kujibu walikuwa 9811, ambao wametiwa hatiani ni 974 mpaka sasa.
Aidha, waziri mkuu alichukua wasaa huo kuelezea operation inayoendelea sasa ya upigaji marufuku wa pombe za vifungashio vya plastiki maarufu kama viroba, na akasisitiza kuwa lengo la serikali ni kuokoa kizazi cha sasa kisiangamie na hivyo kusababisha taifa kuja kukosa nguvu kazi yake.
Vita yetu hapa ni kuondoa pombe zofu, hata ile halali iliyofungashwa kwenye vifungashio vidogo vinavyopatikana kwa bei ndogo, na kuwezesha vijana wadogo, kwa maana wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kuvinunua, lakini vijana wetu wengi kuvinunua kwa wingi. Lakini pia wako Watanzania ambao hawana nia njema, wataka kuharibu biashara rasmi za watu kwa kufungasha pombe isiyokuwa rasmi ikiwemo na gongo kwenye vifungashio vyenye nembo ya majina ya kampuni ambayo ni rasmi.
Pamoja na mambo mengine, kikao hicho cha baraza la mawaziri kitapitia taarifa ya kila wizara juu ya zoezi zima la kuhamia Dodoma kwenye makao makuu ya nchi, huku waziri mkuu akiahidi kutembelea ofisi ya kila wizara na kuona utendaji wa kazi. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.